بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tunaendelea na darasa yetu katika kitabu chetu hiki kifupi chenye faida. Anasema faslul mashi ala al-khuffaini. Faslun al-mashu ala al-khuffaini. Faslun wanasema kwamba ni kipambanuzi au tunaweza tukaita kipengele, naam, ambacho kinahusu kufuta juu ya hofu mbili. Hofu mbili ni aina ya viatu. Hofu ni aina ya viatu ambavyo huvaliwa mguuni, na vikishavalishwa, ukishavivaa inakuwa ni tabu kuvivua, yani vina kazi kuvua, unapata shida kidogo wakati wa kuvua. Zinatengenezwa kwa ngozi na zingine zinatengenezwa kwa vitambaa na nyingine mavitambaa magumu magumu. Inaitwa hofu. Inafunika sehemu yote ya kutawadha mguu, ile sehemu yote ya kutawadha mguu ambapo inatakiwa ioshwe kwenye mguu, hofu inafunika pote hapo. Kwa hivyo inakuwa kama buti, ni kama vile buti. Naam, mfano wake ni kama buti, lakini lenyewe sasa lile yale ya kizamani hayana kamba za kufungia, limetengenezwa kama buti, likiatu lina shingo alafu halina kamba. Kwa hiyo wakati wa kuvaa ndio hivyo, unasukumeza mguu ndani, ukishalivaa umelivaa. Wakati wa kutawadha ndio tunazungumzia sasa hukumu za hilo likiatu, unafanyaje wakati wa kutawadha. Fa in kana alayhi khifafun, ikiwa juu yake ana hofu, kwa maana amevaa hizo hofu. Khifafun ni wingi wake, ni wingi wa hiyo khufun, yani khufun. Khufun ni moja, naam. Khufani ni viwili, khifafun nyingi. Kwa hivyo ikiwa ana hofu, amevaa viatu hivyo, minjuludin, zilizotokana na ngozi, kwa maana zimetengenezwa na ngozi, au ghairiha, au kitu kingine ambacho si ngozi, kama nimesema vitambaa, maturubai kama vile na mfano kama hivyo. Waqad labisaha wa huwa tahirun, na ikawa alizivaa hizo hofu zake akiwa tahara. Na hili ni sharti katika kuvaa hizo hofu, unatakiwa uwe umeshatawadha udhu kamili na miguu umeosha, alafu ndo unavaa sasa hizo hofu. Waqad labisaha wa huwa tahirun, na alizivaa akiwa tahara. Falahu an yamsahahuma, an yamsahaha, basi ana ruksa ya kuzifuta, badala ghasli rijlaini, badala ya kuosha miguu miwili, badala ya kuosha miguu miwili. Kwa maana ya kwamba wakati wa kutawadha unatawadha sehemu zingine zile ambazo za mwili, viungo vile vingine. Ukifika kwenye miguu, kwa sababu umevaa hicho kiatu, unafuta juu yake, unalowesha mikono maji, alafu unapitisha juu yake, unafuta juu yake. Mkono wa kulia unafuta juu ya kiatu cha kushoto cha kulia, na mkono wa kushoto unafuta juu ya kiatu cha kushoto. Naam, kwa kupitisha mguu kuanzia pale, kuanzia mwanzo wa hofu upande wa mbele unaleta mpaka juu hapa ilipoishia, unafuta namna hii. Naam, hivyo ndivyo inavyofutwa hofu, na haifutwi sehemu nyingine, ni hapo tu, na inafutwa mara moja, inafutwa mara moja. Lilmuqimi yauman wa laila, kwa mkazi. Muqim ni mkazi ambaye si msafiri, ana muda wa siku nzima. Yaumun wa laila, usiku na mchana. Yauman wa lailatin, mchana na usiku, mchana na usiku, maana masaa 24. Yeye anayo masaa 24 anapewa kubakia na hicho kiatu. Na maana kiatu ile ushalivaa, hata kulala unalala nalo, hauvui. Naam, hawavui maviatu hayo, alala nayo kwa sababu yana tabu kuyavua. Ama msafiri anasema walil musafir thalathata ayyam, na msafiri ana siku tatu. Walil musafir Na ana msafiri thalathata ayami, siku tatu, walayaliha, na nyusiku zake. Wala ayam ni michana, walayaliha na nyusiku zake. Kwa hivyo ni mchana na usiku, siku tatu mchana na usiku. Wadhalika khasun bil hadath al asghar, na hiyo ruksa ya kufuta ni hasa, ni maalum kwa hadathi ndogo. Ama ukipatwa na uwajibu wa kuoga, basi utazivua hizo hofu na uoge. Ruhusa ya kufuta juu yake ni kwa hadathi ndogo, ambazo hadathi ndogo ni vile vitenguzi vya udhu, yale mambo ambayo yanakuwajibisha kutawadha. Kwa hivyo ukivivaa hivyo viatu vyako umeshatawadha vizuri, afu ukavivaa, ikatokea sasa ukatengukwa na udhu, ukitawadha unafanyaje? Unafuta tu juu yake. Mtu anaweza kusema sasa viatu hivi vitakuwa vichafu chini kwenye soli huku, unasali navyo vipi? Umeshakanyaga huko. Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba akija mmoja wenu msikitini, kwanza siku hiyo aliswali, alafu akavua viatu vyake akaweka pembeni, alafu akaendelea kuswali. Masahaba walivyomuona amefanya hivyo, nao wakavua viatu vyao wakaweka pembeni, wakaendelea kuswali. Alipomaliza kuswali, Mtume sallallahu alaihi wasallam kuangalia nyuma akakuta wafuasi wake nao wamevua viatu. Akauliza, kwa nini mmevua viatu vyenu? Wakasema, tumekuona wewe umevua, tukajua hiyo ni amri imekuja ya kuvua, na sisi tukavua. Akasema, hapana, mimi wakati naswali alikuja malaika hapa akaniambia kwamba kiatu chako kimoja kina adha, kina uchafu, kina najis, ndio maana nikavua nikaweka pembeni. Kwa hivyo mmoja wenu akija msikitini na viatu vyake, akifika pale kabla hajaingia msikitini aviangalie kama vina najis, asugue chini, asugue chini ya ardhi, kwenye ardhi namna hivyo. Ndio jinsi ya kutoharisha kiatu chini ya soli, kule kwenye soli, kusugua chini, alafu aswali navyo. Ushasugua chini pale, kinatakata kiatu chako, najisi inaondoka ile, alafu unaswali navyo. Naam, hivyo ndivyo inavyokuwa. Kwa hivyo viatu vyako kile unavyotembea navyo huko, ukifika pale ukakanyaga najisi, unapoenda mbele viatu hivyo vinafutika, ile najisi inakuwa inaondoka. Isipokuwa maviatu yetu haya ya siku hizi ambayo huko chini kwenye soli kuna matundu matundu, sijui wanaita kashata, sijui wanaita nini. Sasa pale hata ukisugua, naam, kama najisi imeng'ang'ania pahala kwa ndani hivi itakuwa haitoki. Kwa hivyo kiatu cha namna hiyo itakulazimu ukivue, ukisugue, ukioshe ile najisi itoke, ndo uingie uswali nacho, kama unataka kuswali nacho. Na ukivivua, naam, ukivivua kwa ajili ya makapeti ya msikiti, sio kuvivua kwa ajili ya kuingia msikitini. Kuvivua kwa ajili ya makapeti ya msikitini ni aula na ni bora ufanye hivyo. Na zama zetu hizi kuingia navyo msikitini, misikiti kama hii unaona ametandika makapeti, alafu unakuja na buti lako unaingia nalo msikitini, unasema hili safi bwana. Naam, inakuwa haipendezi na inasababisha kero kwa wengi wasiojua, kwa wale wasiojua. Ama msikiti ambao hauna matandiko, ndani kuna mchanga kama ilivyokuwa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hauna matandiko, kulikuwa na mchanga ndani yake, kuna changarawe, mchanga huu mdogo, mchangarawe ndogo ndogo, ndio ilikuwa ndani ya msikiti wa Mtume uko namna hiyo, hakutandika chochote. Kwa hiyo unaingia navyo, au unasalia sala ya jinaza, au mnaswali nje uwanjani, ikawa mahala kwenye manyasi, basi unaswali na viatu vyako, haina ishkali. Na muda, kuhesabu muda sasa, kujua kwamba nitahesabu huu muda wangu wa kuruhusiwa kufuta ni kuanzia pale ambapo umepatwa na hadath, pale ambapo umetengukwa na udhu. Ni kuanzia pale ambapo umetengukwa na udhu, na sio pale ambapo umevivaa. Sio pale ambapo umevivaa. Ni kuanzia pale ambapo umetengukwa na udhu. Mfano umetawadha alfajiri, afu ukavaa hofu, kisha ukaswali nazo, ukabaki nazo mpaka sasa hivi dhuha, ukaendelea kusali nazo sunna ya dhuha, ikafika dhuhuri. Kabla ya dhuhuri ukatengukwa na udhu, ukatawadha pale ukavifuta. Kuanzia pale ambapo ulipotengukwa na udhu ndipo hapo utahesabu saa 24 mbele. Ni kuanzia hapo utahesabu saa 24 mbele, na sio kuanzia alfajiri ulipozivaa. Na kwa hivyo muda wake kesho utaisha pale ambapo ulianza ulitengukwa na nini, na udhu.
Na ukavaa ukatawadha ukafuta juu ya hofu. Kwa mukhtasar hivyo ni hizo ndio hofu mbili, na zinalinganishwa hofu mbili na viatu vingine, ambavyo utakuwa umevaa ambavyo vina hukumu ya hofu, vina sura kama ya hofu, vimefunika mpaka juu, vyenyewe pia vina hukumu hiyo. Ukitawadha unafuta juu yake na unaswali navyo. Faslun almashu ala aljabira wa nahwiha, kipengele kinachozungumzia kufuta juu ya jabira na mfano wake. Jabira ni Kiswahili wanasema hogo. Wameipa jina la hogo kwa sababu inafanana na mhogo, kile ambacho kinafungwa kwenye kiungo kilichovunjika ili kukisaidia kisichezecheze, kiweze kuunga sawa sawa. Lapakwa chokaa, gypsum lile changanya na mapamba pamba, unajua wenyewe madaktari, lafungwa lile, linaitwa hogo. Au wengine wana kienyeji wanamwekea vipande vya miti, wanamwekea vipande vya miti alafu vinafungwa kitaalamu na watu wanaojua. Hiyo pia ni jabira. Kwa hivyo almuhimu, jabira ni kile kinachowekwa kwenye kiungo kilichovunjika ili kukisaidia kile ule mfupa uunge. Hiyo inaitwa jabira. Naam. Au mfano wake ni kama vile vitu vingine, soksi, naam, au kitu ambacho kimefunika sehemu ya kiungo, kama vile kilemba ambacho kimekaza kichwani, pia inaingia katika vitu ambavyo vinafutwa. Anasema wa in kana ala ba'd a'dha'i taharatihi jabira au khirqa, ikiwa juu ya baadhi ya viungo vyake kuna jabira au khirqa au kitambaa ambacho kitambaa hicho kimefunga jeraha mfano, au pamefungwa pahala hapo ambapo hicho kitambaa ukikitoa hapo kilete madhara. Kwa hiyo khirqa inaingia yale mabandeji yanayofungia vidonda, plasta, naam, na vinginevyo ambavyo vinabandikwa juu ya sehemu ya kiungo, au dawa, au pamebandikwa dawa, mudhtarran ila wad'iha, ambapo inalazimika kuviweka, imelazimika kuviweka hivyo vitu, yani ni lazima uweke. Kama ni dawa imelazimika kukibandika dawa hapo, kama ni bandage imelazimika kufunga bandage hapo, kama ni plasta imelazimika kubandika hapo kwenye hicho kiungo, ni lazima ubandike hapo hiyo plasta ili papone au kupatibike vizuri na mfano kama hivyo. Ikiwa ni hivyo, falahu almashu ala dhalika, basi anayo ruhusa ya kufuta juu yake, juu ya hivyo vitu. Fil hadath al-akbar wal asghar, tofauti yake na hofu. Hofu ni kwenye hadathi ndogo tu, lakini hizi inaruhusiwa kwenye hadathi ndogo na kubwa, kwa sababu hizi zimeruhusiwa kwa sababu ya kwamba ukiviondoa kuna madhara. Ukisema yule mtu ambaye amefungwa lile POP, ukisema kulichana alafu atawadhe aoshe mkono wake alafu arudishe tena, ni shida, ni madhara, atamsababishia madhara huyu. Kwa hivyo lile aliondoki. Sasa huyu atafuta akiwa na hadathi kubwa au hadathi ndogo, anataka kuoga, basi ile sehemu anaifunika vizuri au anaiweka pembeni, anaoga hizo sehemu zingine zote, anaoga kogo la wajibu, alafu pale juu ya lile hogo analowesha mkono maji, anafuta tu juu yake basi. Pale juu ya plasta ambayo imebandika imefunika jeraha liko kwenye kiungo cha kutawadhwa au kiungo ambacho au ni sehemu ya mwili kwenye kuoga, basi atafanya namna ya kuziba ile sehemu, alafu kisha sehemu hiyo sasa atafuta juu ya hicho kitambaa au juu ya hiyo plasta kwa mkono ambao umeloa maji, sio kulowesha ile plasta, bali kufuta pale na mkono ambao una unyevunyevu wa maji. Atafanya hivyo kwenye hadathi ndogo au kubwa, hata yabra, mpaka atakapopona. Haina muda maalum, muda wake utakapopona, au pale ambapo litakapobanduliwa hilo dude ambalo lilowekewa. Laisa lidhalika tawqitin, halina hilo, halina muda maalum ambao limewekewa, kuwekewa muda. Tawqitu ni kuwekewa muda, Hilo halina kuwekewa muda. Kwa mukhtasari wa kupaka juu ya jabira ni hivyo. Kadhalika inafaa kufuta juu ya kilemba, lakini kilemba chenyewe wanasema sharti kiwe kile kilemba kilicho tight, kimebana kichwani. Sio hivi vilemba vyetu vya kuning'iniza kama hivi mnavyoona wamening'iniza hivi, hicho unaweka pembeni, unatawadha kichwa. Kuna vilemba vingine kinafungwa madhubuti kichwani, kinabana kichwa. Tena wanasema ni vile ambavyo ni muhannaka, kinapita chini ya kidevu. Watu wa nchi za Mali, Chadi wanafunga vilemba vyao namna hiyo. Lemba linakuwa refu, linazungushwa, afu linapenyezwa hivi, linapitishwa tena huku chini ya shingo, afu linarudi kichwani, linapita tena, linazungushwa mara mbili au tatu. Ada zao wanafunga hivyo, wanasema hasa kilemba cha namna hiyo. Naam, hicho ukitawadha unaruhusiwa kufuta juu yake, japo kuna khilafu baina ya ahlul ilmi kwamba hapana, hiyo kufuta juu ya kilemba sio kilemba chote, yani sio kilemba ambacho kimefunika kichwa chote, bali ni kupaka baadhi ya sehemu ya kichwa alafu unaunganisha na kilemba. Yote hiyo ilitokea kupaka baadhi ya sehemu ile, kama kilemba chenye labda kimeacha nafasi kidogo, unapaka hiyo nafasi iliyobakia, sehemu iliyobakia unamalizia kwenye kichwa. Au kilemba kimefunika kichwa chote, basi utafuta juu ya hicho kilemba, na inajuzu kufanya hivyo.